Managers. What's wrong?
Boss, it has been a while now since you transferred me from Tanzania to UK. But the problem ni kwamba nashindwa kupata habari na matukio ambayo yanaendelea katika nchi yangu kwa wakati. So ndio nimefanya niko huko lakini sijui kinachoendelea nyumbani. So I have no other solution. Labda to resign. Naacha kazi.
Acha maneno. No need to resign. The solution for you is Global App.
Global?
Come, I show you.
Kwa hiyo nikiingia Play Store download Global App, naweza kupata habari, Global TV, Global Music, magazeti pamoja na hadithi.
Mimi naitwa Stella Aradini, ni mama mwenye familia, mwenye watoto wawili na mume wangu. Nakaa maeneo ya Kibana, mimi ni dereva. Naendesha magari makubwa kwenda ndani ya nje ya nchi na nje ya nchi. Kwanza ndoto yangu toka utoto nilikuwa napenda kufanya kazi hii. Kwa niseme kwa ujumla mimi nimependa, ni fani yangu yani ambayo iko rohoni. Yaani ni kitu ambacho niseme ni natural ambayo nimependa toka utoto wangu nasoma. Changamoto ni nyingi ambazo mimi sijazipenda nafsi yangu, lakini mimi za kwanza. Cha kwanza changamoto ambayo sipendi kwanza, kwa vyoo vya wanawake hamna. Kwa ujumla toka kimejengwa choo hakijawahi kutengenezwa wala hakijawahi kupigwa deki wala nini. Kwa hiyo naweza nikapata malazi mle. Cha pili, boda ya Tunduma mimi sijaipenda kwa sababu boda zingine tunaweza ukaenda Rwanda, unaenda Burundi, unaenda Ethiopia. Maybe ni nchi nyingi ambazo tunaenda, lakini sasa ukiangalia Tunduma unaweza ukafika pale ukakaa siku mbili tatu, dokumenti ziko tayari, wanakwambia ingia foleni saa 8 usiku. Alafu muda wa kukuvusha ni saa 12. Au ukitoka tena kule unaporudi ukiingia foleni unaingia saa 3, unakuja kuvushwa saa 9 usiku. Sasa kwa nini usichukue kama nchi zingine, mifano ya nchi nyingine, Rwanda, Burundi, Ethiopia, Uganda, Kenya, ukifika and then unavuka. Lakini sasa boda ya Tunduma imekuwa ni karaa na vibaka humo humo, unapopita usiku ile alfajiri ile unakuta vibaka mle, unaona. Sasa ni changamoto ambayo mimi sijaipenda. Kingine na askari wa Zambia. Kila kilomita 5 kuna beria, kila kilomita 3 kuna beria. Kingine ambacho sijakipenda Zambia, utakuta matajiri wa Zambia sasa hivi wananunua magari kwa wingi. Tanzania tunapotoka huku kwenda kule, ushushaji wao ni mgumu sana. Wanaangalia za kwao, wakifika wanakwambia hii tunaipa kipaumbele ya kwetu, inaingia na shusha. Nyie mko bado kwenye foleni mwezi wa pili, wanaenda wanarudi, wanawakuta pale pale. Hiyo ni changamoto ambayo mimi inaniumiza, yani sijaipenda kwa ujumla hiyo. Nina muda mrefu mamangu. Na muda kwa sababu kwanza nilikuwa naendesha gari ya nyasi nyumbani wakati niko mdogo na miaka 15.
Na sasa hivi una miaka mingapi?
Miaka mingi. Nimekuwa mzee na miaka mingi sasa hizi. Toka hapo nikawa naendesha gari ya nyumbani, baadaye nikaingia kwenye Fiat ambayo inaitwa Mbaula miaka hiyo. Nilikuwa nabeba simenti Songwe kupeleka Mbeya, kutoka Mbeya kupeleka Iringa. Nilipomaliza hapo nikaingia kwenye malori. Nikitoka hapo nikaingia nikaendesha mabasi. Nikatoka hapo nimerudi tena kwenye malori. Sasa ndo nimetulia sasa, mama wa kazi. Naweza kuimudu kunani familia yangu, kuihudumia familia yangu kwa hivi. Nina msichana kazi, na wifi yangu yuko pale nyumbani. Kwa nawaacha pale, anatunza watoto vizuri na wanaendelea vizuri, wanaangalia na mji wangu vizuri. Na mimi huwa nafanya hii kazi ni kama kazi nyingine. Ni sawa kama vile Mheshimiwa Magufuli, tunamuona yuko pale kwenye kiti, anapata mshahara pale. Mimi mwenyewe napata huo mshahara. Kwa hiyo najiona mimi hapa nikifanya hii kazi kama Mheshimiwa Magufuli pale au Janet. Cha kwanza nijisikia raha kwanza. Siku ya kwanza wakati naanza transit nijisikia raha sana. Japo nipata changamoto za kwamba njia unaweza usijue kwamba hapa si naenda wapi. Lakini katika hapo hapo nipata changamoto mara kwanza nikaja nikatekwa. Hiyo ndio ikaja ikaniumiza, lakini sikukata tamaa. Nikaendelea. Kwa sababu hiyo niseme iko kwenye damu hii kazi yangu naipenda sana. Yaani ndio maana nakupa mfano wa mheshimiwa, kama unanielewa. Naipenda kazi yangu na nafanya vizuri, umeona? Na ofisini wananijali, hata nikipata breakdown huwa wananisaidia kwa haraka iwezekanavyo. And then vitu vingine vinaendelea.
Sawa. Wanawake tumekuwa ni watu waoga. Sasa na magari haya, kuna baadhi ya magari hawaruhusiwi kutembea, yani unatembea peke yako.
Na mara nyingine huwa mnatembea usiku. Sasa wewe kama mwanamke inakuwaje kuhusiana na hiyo?
Naomba nikwambie kitu. Matajiri wengi sasa hivi wameelimika. Tunatembea kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Makampuni mengi sasa hivi. Kwa sababu mimi ninachokiona, kwa sababu wanaepusha kwanza ajali. Kwa sababu ukifika saa 12, ukitoka saa 12 kuna muda wa mapumziko saa 4, kuna rest time, ukifika saa 8 tena hivyo hivyo na rest time, afu and then baadaye saa 12 unapumzika. Kwa nakuwa na nguvu za kutosha, nafanya kazi tu kama kazi zingine. Ndio maana nimekupa mfano kwamba
Dada Stella, mtu unavyokuwa na chaguzi ya kufanya kitu lazima utakuwa na chaguzi mbadala. Sasa wewe ulitamani kuwa dereva tangu ukiwa mdogo, na kama ungekosa kazi hii ya udereva, ulitamani kufanya kitu gani mbadala tofauti na hii ya udereva?
Nitakudanganya. Yaani kazi ya udereva iko kwenye damu. Ndio maana nimekwambia naipenda kama, yani hapo ungeniambia ningekuwa waziri ningekataa. Ningekimbilia huku kwamba mimi fani yangu ni dereva. Kwa naipenda kazi yangu ya udereva. Kwa sidhani kwamba ningetoka hapa nikaingia nikawa waziri. Haya, isingewezekana.
Na una mume, je, inakuwaje, unapata changamoto gani, labda baba akuzuii kufanya hii kazi au inakuwaje? Au anakusupport na maana?
Mume wangu naye ni dereva. Tunafanya kazi kampuni moja anaitwa Salumu Lady. Kwa nafanya kazi kwa uhuru kwa sababu yeye mwenyewe changamoto za barabara anazijua. Na anajua kabisa mke wangu anatoka hapa naenda kufanya kazi kama kazi. Siendi kucheza barabarani. Kwa nitakapokuta kazi nafanya, mimi nachapa kazi tu. Nikikuta tairi imepasuka nafungua nafunga hivyo. Gari yangu imeharibika vitu vidogo vidogo natengeneza na kumaliza hivyo, naendelea na safari. Kitu kikubwa kama imekuwa ni gearbox engine, unaweza ukatuma ukapiga simu ofisini, ofisini wanakusaidia kwa haraka sana. Kwa ofisi yetu lakini ya Zakaria Hanspop. Anatupenda sana wanawake. Yuko care sana.
Kwenye kampuni yenu mko wanawake wangapi?
Sasa hivi tupo wawili.
Ni miaka mingi upo kwenye hii kazi. Labda ni manufaa gani ambayo umenufaika nayo kwenye hii kazi ya udereva mpaka sasa?
Mimi hii kazi, ngoja nikwambie kitu kizuri. Hii kazi ndio maana nakwambia naipenda. Nimejenga nyumba. Nasomesha watoto wangu vizuri, wanakula vizuri, na usafiri wangu. Kwa naona hii kazi kama kazi nyingine nzuri nzuri. Ndio maana nakuta nakwambia naipenda. Hata ukiniambia nenda kwa waziri, nakwambia mimi huko hapana bwana. Mimi kazi yangu ni dereva. Lazima nikimbilie huko kwa sababu changamoto za hapa nishazizoea na nazipenda kwa sababu naenda kama wanaume wanavyokwenda. Kwa sababu gani? Unapopata wale wanaume wanavyokwenda na ukienda hivyo unapata raha. Ukiwa tofauti na wenzako ndo utapata shida, lakini hivyo.
Ilikuwaje wakati unaenda kuomba kazi? Yaani bosi wako alikuamini vipi? Kwa sababu wewe ni mwanamke na wanawake mara zote huwa wanaonekana hawawezi. Sasa wewe ulimshawishi vipi bosi wako mpaka akakufanya uwe dereva wake?
Mimi namshukuru kwanza bosi wangu Zakaria Hanspop. Maana mara kwanza nilivyoenda kuomba kazi, alinipa kipaumbele sana. Akaniambia bwana, huyu ni dereva. Naomba ufanye iwezekanavyo, mumtesti, muingize kazi. Kwa kweli walifanya hivyo, wakanitesti, wakaona nimeweza. And then wakaniambia basi, wakaniambia mkataba. Nilipomaliza kuandika mkataba, nikapewa gari. Nikaanza safari.
Hongera sana. Dada Stella, kuna wale watu wakina mama ambao wanachagua kazi na wamekuwa hasa wakiwategemea waume zao, lakini wewe tunaona kwamba una mume anafanya kazi na wewe pia unafanya kazi. Sasa unawaambia nini wale wamama ambao wanajibweteka tu hawawezi kufanya kazi na wengine wanachagua kazi, wanaona kwamba hii kazi ya kiume, hii kazi hainifai, hii iko hivi, unawaambia nini?
Nawaambia hivi wanawake wenzangu na vijana walioko nyuma yangu na watoto wangu ambao wananifuata wako nyuma yangu huku, wasikae bure, wasijibweteke. Maisha sasa hivi, mheshimiwa ulisikia kama na alisema hivi, usiyefanya kazi na ufanye usifanye nini? Usile. Sasa hii kazi wasione kwamba ni kazi ngumu sana ambayo haiwezekani kwa mwanamke. Hapana. Angalia sisi tumewezaje. Kwa yani nawakaribisha wengine waje, hata tajiri yangu, kwa tajiri yangu waje, kwa sababu yeye anapendelea sana wanawake.
Anatupa kipaumbele sana. Zakaria Hans Poppe anatupa kipaumbele sana. Hata gari ikiwa na shida kidogo, yeye ukawa labda hivi, anakuja anakufuata dakika moja. Kwa na wasi hao wadogo zangu wanaokuja, watoto waje tupambane. Hii ndo kazi ndo yenyewe hii watoto wangu.
Sawa, Stella, nikuulize swali la kizushi hivi wakati tunamalizia malizia. Ya watu nasikia huwa wanasema sema kwamba madereva hasa wa magari makubwa huwa wanakuwa wahuni. Sasa wewe kama mama unalizungumziaje hilo ukiwa na wewe pia ni dereva?
Sawa sawa. Hili silisemei kwa sababu akili yako ndo inayofanya kazi. Kwa utakapofanya yale ambayo anafanya mwenzio, sidhani kama utajenga hata nyumba. Sidhani kama hata utanunua nguo. Sidhani hata kama utaishi vizuri. Mimi naishi vizuri bwana. Kwa sababu gani nasema? Nafanya kazi kama kazi, sizingatia hayo wanayosema. Unaona? Kwa unaweza ukasikia kwa mtu anakuambia madereva ni malaya, kila pahala pana, ukipita kila kituo pana wanawake. Mimi sijawahi kuona, sijui. Lakini mimi nafanya kazi kama kazi. Nikifanya kazi nikipata hela vizuri, navaa vizuri, nakula vizuri, watoto wangu wanasoma vizuri, napalala pazuri. Hivyo.
Sawa. Sasa kwa kumalizia, labda una kipi cha kuzungumza, labda kutoa ushauri kwa serikali au wito hasa kwa Watanzania, una nini hasa cha kuongeza hapo?
Mimi ningeomba kitu kimoja. Mheshimiwa Samia Suluhu, hebu atusaidie wanawake wenzake. Tuinuke na sisi tuwe tumfuate yeye. Tusiwe chini kama hivi. Napenda hilo. Yaani tuinue, aseme kule kuna wanawake madereva ambao wanapata changamoto nyingi kama hivi ninavyokuambia, tunatekwa huko. Mimi nimewahi kutekwa nikapigwa risasi nini kwa. Yaani kituinua tutakuwa sehemu nzuri zaidi, tutakuwa pazuri, tutakuwa tunalingia kwamba kwetu kuna rais mwanamke. Yaani tutajisikia rais, raha sana. Changamoto zingine ambazo mimi kama dereva ni hizi ambazo sijazipenda. Kwa mfano, mimi nimewahi kutekwa zaidi ya mara 5. Kongo nimewahi kutekwa. Alafu nyingine ambayo sijaipenda hivi safari hii ninavyorudi hapa saa hizi, nimekuta wenzangu Zambia gari kama 4 za Tanzania wametekwa. Kuna vijana ambao wapo anakuja anakugongea usiku ukishalala, anakugongea, akishakugongea unajua huyu ni askari. Anakwambia bwana wewe labda una tatizo umefanya 1 2 3. Sasa unajua sio askari, huwezi kukataa kwa sababu unatii sheria bila shuruti. Unamsikiliza, baadaye anakwambia bwana acha gari hapa twende polisi. Unaenda polisi, kumbe huku kuna watu wanakuja wanawasha gari wanaondoka nazo. Alafu nyingine unakuta vijana wanakuja wanapulizia kama perfume. Ukiacha kioo kidogo tu wanapulizia kama perfume. Unalala, wao wanafungua mlango wanakuja na kuvamia huko ndani, wanakufanya kingine hata vitu vibaya wanafanya. Wengine wanachukua hela, wanachukua simu, vitu vidogo vidogo. Nyingine hiyo hiyo unakuja wanafungua, kuna vio kwa nyuma, kuna kioo kwa nyuma gari hapa kwenye hozi kuna kioo kidogo, au pale juu kwenye roof pale. Wanaingia wanafungua, wanaingia ndani, labda huko chini wanaingia ndani, wanachukua visimu, wanachukua hela, wanachukua nini, nguo zako. Ukija kuja kwenye gari labda ulikuwa chini nakuta kioo pako wazi, washaiba wameondoka. Sasa hii ni changamoto ambazo tunaumia sana kwa sisi wa Tanzania. Hivi trip hii wametekwa wenzangu 4. Mwingine mpaka sasa hivi hajarudi. Sasa hiyo sijaipenda kwa kweli. Tusaidiwe ulinzi, watusaidie ulinzi. Ulinzi watusaidie, hasa hasa Umoja wa Mataifa kama ingewezekana. Kwa sababu sisi tunaoteseka ni wananchi wake. Hatuna jinsi ya kufanya. Tunaomba sisi msaada tusaidie. Kama hivyo wenzangu wanateseka, wengine wamekuja kuamkia hospitali, sasa huwezi jua kwamba hivyo.
Naitwa Dickson Ludovic Benjamin, Nipo hapa Kibaha gereji kwangu. Huyu mama Stella ni mama mshupavu sana, anayefanya kazi kwa kujituma sana. Amefanya kazi kama mwanamke ambaye anaipenda kazi yake na familia yake. Ni mwanamke ambaye kiukweli kwenye udereva wake amenipa changamoto na mimi ya kujiuliza kwamba mwanamke anaweza. Japokuwa mimi ni dereva, ni fundi wake, nafanya kila check up akitoka safarini akija akafikisha gari lake naanza kuiangalia wapi boti zimelegea, nafanya service ya gearbox, ya engine, naangalia propeller na cheki matairi, kila kitu. Nimekuta huyu ni mwanamke anayeweza kufanya kazi kiustadi.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.